Klabu ya Simba hii leo imeweza kutambulisha jezi za msimu wa mwaka 2022 na 23, ikiwa zimechelewa kidogo kuelekea ile Simba Day ambayo ni siku ya kesho, lakini mashabiki wa Simba wameweza kuzipokea jezi hizo kwa shauku kubwa sana, na watu wengi wameweza kujitokeza katika eneo la maduka ya Vunja Bei kuweza kununua jezi hizo kwa ajili ya siku ya kesho Simba Day pale kwa Mkapa. Sasa watu wengi wamekuwa wakitoa maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na jezi hizi na kila mmoja akiweza kuzungumza namna ambavyo yeye amezipokea. Sasa mbunge wa Nzega Vijijini yeye ameweza pia kutoa maoni yake kuhusiana na hizi jezi. Kupitia Twitter aliweza kuandika mjadala wa bilioni 20 huko pale pale, lakini siwezi kupinga kila kitu hata wanavyopatia. Mimi siyo hater, naheshimu na kushukuru juhudi za kazi nzuri, sinaga unafiki wa kusifia upuuzi. Jezi hizi ni nzuri, kuna maeneo sikubaliani nao, lakini nimeamua kunyamaza nisiharibu ladha. Kwenye mfululizo wa tweets zake Kigwangalla aliandika, jezi yetu kali sana kwa watu wenye bodi zao ni unyama, unyama ni mwingi sana. Hayo ni maneno ya Hamisi Kigwangalla ambaye yeye pia ni shabiki wa klabu ya Simba, ameweza kuandika hayo kupitia ukurasa wake wa Twitter. Sasa pia Jokate Mwegelo ambaye ni DC wa Temeke pia naye ameweza kuandika kitu kuhusiana na jezi hizi. Aliweza kuposti picha na kuandika, siku yako leo, mkali wa hizi kazi, kijana mdogo wa Kitanzania, akili nyingi. Hongera Vunja Bei Sports. Uzi umetulia sana, nakubali. Hayo ni maneno ya DC wa Temeke Jokate kuhusiana na jezi hizi. Klabu ya Simba imeweza kuachia jezi hizi hii siku ya leo, lakini pia wanakwenda kutambulisha mchezaji mwingine saa 9 alasiri kama walivyosema au walivyotoa taarifa kupitia ukurasa wao wa Instagram. Kwa habari zingine za michezo mbalimbali endelea kuwa nasi hapa tuweze kuwa tunakupa update zote kuhusiana na michezo, lakini pia matukio mbalimbali ambayo yanatokea hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Hii ni Active Media.